Kabla ya mbolea ya ruzuku tulikuwa tunanunua mfuko wa urea kwa shilingi 140,000. Tulikuwa tunanunua mfuko mmoja wa keni kwa shilingi 130,000. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake Wizara ya Kilimo kwa juhudi kubwa waliochukua kwa ajili ya kutupa ruzuku kwenye jambo hili. Kwa hiyo kwa miaka ya nyuma kabla ya ruzuku, uendeshaji wa zao la kilimo la nanasi lilikuwa liko juu kulingana, yani mahitaji yalikuwa ni makubwa kuliko namna gani wao utakwenda kuuza. Lakini serikali imetupunguzia kutuletea ruzuku, kwa kweli imeturudisha kwenye nafasi nzuri na tunapata tija, make tunanunua kweli mbolea shilingi 70,000, tunanunua 60,000 kwa ruzuku ya serikali, lakini kwa kweli kidogo imepunguza yale makali yaliyokuwepo mwanzo kutoka 140,000, 130,000. Serikali imefanya jambo kubwa sana. Gharama ya mbolea, kwa sababu unatakiwa uigawe kwa ile mifuko sita, kwa sababu mifuko sita ambayo ulikuwa unatakiwa huwezi kununua kwa 140,000, tulikuwa hatuwezi kununua. Kwa hiyo sana sana utanunua mifuko miwili au mitatu ndio ukaweke. Kwa hiyo ile kupata mavuno kwa tija inakuwa ngumu. Kwa hiyo kwa sasa baada ya ruzuku mtu anakuwa na uwezo wa kununua ile mbolea anavyotaka, kwamba mimi mahitaji yangu ni mifuko sita, ananunua. Lakini kabla ya ruzuku mifuko sita kwa 140,000 hela yake sio, ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo unajikuta kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kununua mara mbili yake, unakuta una uwezo wa kufanya maboresho vizuri na ukavuna vizuri.
Dapu, NPK na urea zinauzwa kwa shilingi 70,000 bei ya ruzuku, lakini kwa bei ya kawaida dapu rejareja ilitakiwa iuzwe 131,683, lakini serikali kwa kumchangia mkulima ndio inamuongezea ile 60,000 na kwenye dapu, kwenye urea inamuongezea 50,000. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa nimeshauza zaidi ya tani 180 za mbolea na mahitaji ni makubwa mno. Wanunuzi wakubwa ni mazao ya mananasi. Kwa kituo hiki hapa wanatoka kata mbili, kata ya Fukayose na kata ya Kiwangwa, lakini na hapa nahudumia na wakulima wengine wanatoka mpaka huku Msola, kijiji cha Msola mpaka Chalinze wanakuja wote, lakini shughuli yao wanakuja kununua kwa ajili ya mananasi.